Hivyo wewe ni mwanaume kweli umekamilika au una matatizo kidogo? Maana kwenye familia tuna wasiwasi na wewe.
Hivyo umetumwa?
Unamuona kabisa mtu muda wote anakufa huyu.
Sasa nikafanya kazi ngumu, nimekwambia shangazi, na elimu yangu shangazi, nani kijijini nikasoma mpaka darasa la 7.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile, kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo. Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Shoga yangu, kelele za jana usiku umezisikia?
Kelele za jana usiku? Kumeza kushoga yangu, si unanijua mie nikilala kama pono, sina hata nilolisikia. Yehe, shoga yangu nipe michapo.
Na unafeli wapi? Si Habiba shoga yangu amekamatwa ugoni jana.
We, Habiba?
Upo.
Yee. Mimi nilijua tu shoga yangu, nilijua. Yaani yule mwanamke jinsi alivyokopo malaya hapa mtaani, nilijua tu kama ipo siku atakuja kufuma. Na nakwambia hivi shoga yangu, unanijua jinsi nilivyokupombea.
Kama anavyokujua.
Ili jambo nakwambia siliachi hapa. Nalitangaza mji mzima, nakwambia napita kijumba hadi kijumba naenda kupeleka umbea, sina nijua.
Nakujua shosti.
Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Na nakwambia hivi shoga yangu, nataka nikajisajili.
Shemu huyo.
Yaani hapa hakuna cha shemu wala nini. Hivyo nilikwambiaje mke wangu wewe? Eh? Mbona usikii unachokuambia wewe? Yaani mambo ya umbea umbea tu eh? Wewe mbona unakuwa mpumbavu? Yaani kila siku wewe ni umbea ni umbea, unakalia umbea tu. Sasa una bahati wewe umeunguza dagaa leo. Nakupa kadi ya njano. Yaani ungeunguza kuku wewe ungekuwa nakupa kadi nyekundu.
Shemu, msamee, msamee shemeji yangu, bahati mbaya.
Amezoea huyu. Mara ngapi namuonya acha mambo ya umbea, acha mambo ya umbea. Eh?
Mwache shemeji bwana, msamee, bahati mbaya siku moja.
Sasa nakwambiaje? Hii nakupa onyo la mwisho. Na ukirudi nyumbani mboga hiyo imejaa.
Nakwambia hivi shoga yangu, nakwambia napenda umbea kuliko hata ndoa yangu. Upo? Utanipigia simu sawa?
Nenda, nenda wahi, wahi bwana.
Tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile, kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie.
Bwana nenda kwanza.
Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Kunywa sasa.
Oh,
Vinachekesha hii duniani hapa. Wewe unafahamu kabisa huyo ni mgonjwa. Eh? Unakuja tu unamlazimisha kunywa uji, kunywa uji. Umeshindwa kwenda hata sokoni kumchukulia vitu vizuri vizuri vinavyotaradadisha ale. Unamkasirikia kunywa uji, kunywa uji. Yaani unatumia akili kweli ndugu yangu? Eh? Isitoshe huyo mtu mwenyewe unampambania. Huyo si marehemu mtarajiwa ndugu yangu.
Hivyo umetumwa? Nakuuliza, hivyo umetumwa?
Eti si bure utakuwa ametuma, mwangalieni jamani. Eh? Wewe una akili kweli? Unampa uji mtu anatema tema. Oh. Unamuona kabisa mtu muda wote anakufa huyu. Unashindwa kuchukua hatua. Yaani ningekuwa mimi. Mimi ningekuwa mimi hapa mtaalamu jemedari hapa kijijini. Ningechukua takataka nikitupa mtoni kule aliona mamba huyo.
Sasa umesikia? Nimekwambia toka. Nimekwambia toka.
Huyo ndugu marehemu. Sema marehemu, mimi naenda bwana.
Toka, toka, toka.
Naenda. We baki na marehemu wako. Mimi naenda.
Nimekwambia toka. Nimekwambia toka. Umesikia? Na kawaambie wa wenzako waliokutuma wamefeli. Kawaambie kabisa wamefeli. Nimekwambia toka.
Mwangalia na
Nimekwambia toka.
Wewe unachelewa tu wewe. Wewe muda wote anakufa wewe.
Nimekwambia toka. Nimekwambia toka.
Shangazi, nakusikia mara kaniwahi hapo mara moja.
Sio kunisikiliza tu, bali unisikilize na unielewe na uyashike akilini maneno yangu. Sijui umenielewa?
Shangazi, unajua sikuelewi, maana toka asubuhi nakuta unaniangalia, unaniangalia. Mimi nimekukosea nini au nimekosa nini?
Hujui wewe ninachokuangalia mimi ukifahamu. Hivyo wewe ni mwanaume kweli umekamilika au una matatizo kidogo? Maana kwenye familia tuna wasiwasi na wewe.
Au shangazi, hayo matusi sasa, hayo matusi shangazi. Sasa mimi unaniona kabisa si mwanaume mimi shangazi.
Mbona sikuelewi? Yaani wewe ukiamka asubuhi umekunywa chai mitaani, ukija mchana umekula ugali mitaani, kazi yako kutoa habari za huku kupeleka huku, habari za huku kuzileta huku. Hivyo wewe mwanamume au mwanamke?
Sasa shangazi hapo unanikosea heshima. Au kuhusu kutoa habari za huku kupeleka huku sijui mambo huku. Unajua mji lazima uchangamke shangazi. Unajua habari zinapopatikana tunapozitoa toa ndo mji unachangamka. Mwenyewe jisikie raha, kunasikia huku mara hivi, mara hivi, eh? Yaani ndo mji unachangamka. Si ndo tunakuza mji hapa shangazi.
Lo.
Sasa unaanza kuniambia tena masuala ya kazi, sijui una nini kunywa chai. Sasa nisinywe chai hapa si kwa shangazi yangu jamani. Nisile hapa si nyumbani jamani.
Hivyo wewe unaona watoto wa kiume wenzio wanafanya shughuli kama hizo?
Yaani shangazi, kitu ambacho sichokifahamu kwamba wao wanaume ni watu wa mbea sana hapa kijijini. Hao ndio wambea kubwa. Yaani hao wanawake ni watu ambao hawana mbambamba kabisa. Ukikaa nao ni watu safi kabisa, wanapiga nao story, mnakaa hamna no. Na kuhusu umbea shangazi, mimi sio mbea bwana shangazi. Ila nachokisikia waga sipendi kukaa nacho, lazima na kijiji kikisikie, wapate taarifa kupitia mimi. Eh? Shangazi umekuwa maarufu shangazi yangu hapo kupitia mimi. Yaani mimi ukipita tu kila mtu yule shangazi yake nani? Kile shangazi, oh ni la shangazi.
We. Kwanza hiyo kauli yako tengua. Mimi niwe maarufu kupitia umbea wako wewe? Mambo ya kike haya ndio niwe maarufu mimi? We mtoto unanikosea heshima wewe.
Hapo shangazi unanikosea.
Unanidharau kwa kuwa mimi mdogo dogo, hiyo mindevu yako nakufanya unaonekana wewe mkubwa, unidharau mimi wewe. Mimi ni baba yako, inatakiwa uwe na adabu na heshima. Yaani mimi nisifikane hapa kijijini kupitia mtoto kama wewe kwa huo umbea wako. Eh? Familia nzima tunajiuliza hivi huyu mtoto kakamilika kweli huyu au la? Eh? Hivyo wewe mtoto gani? Wenzako hapa kijijini wakiamka asubuhi wanawaza waingilie wapi, watoke wapi, wapate riziki. Wanakwenda kwenye matofali, wanakwenda kwenye vibarua huko kufyeka mipunga, wanakwenda huko kufanya fundi saidia huko, lakini wewe kutwa ni umbea umbea. Na wewe umenichosha, umenichosha, umenichosha. Na kama hutojirekebisha, maana naona tunabishana, kama hutojirekebisha na hizi tabia zako za ajabu, hapa kwenye hii nyumba itakushinda mapema, hapa patakushinda.
Hapo shangazi, hapo utakuwa unanionea.
Dume zima wewe umekaa hapa huna ndevu. Saizi una ndevu. Unataka ndevu zimeotea hapa pa, uko hapa pa. Eh? Utoto umekutoka uko hapa pa. Unataka uje uzeeke, uzeeke hapa pa kwa shangazi yako. Aibu una wewe, unashindwa kujitafutia wewe.
Sasa shangazi, kuna vitu vingine ndevu hizi zipo tu. Unajua mwenye ukoo wetu sisi mzee kina Chipalo. Mimi unaelewa shangazi, mimi mtoto unajua bado mimi bado mdogo shangazi, hata miaka 22 20 ngapi sijafikisha.
No.
Sasa mimi nikafanya kazi ngumu, nimekwambia shangazi, na elimu yangu shangazi, na ni kijijini nikasoma mpaka darasa la 7. Mimi peke yangu ndo nimefika darasa la 7. Wengine wote darasa la 3 la 4, eh? Na kuhusu kukaa na wanawake shangazi, ni jambo la kawaida. Unajua wanawake hawana mambo mengi.
Kama nikienda kwa mama nani pale, jana nimekuja nimekwambia usinipime chakula. Nilikula pale kwa mama Shikopa, nimekula pale hawana no.
Yaani unanitia aibu mtoto wewe.
Shangazi, sasa ndio mambo gani shangazi, unaangalia watu wanapita na nini?
Yaani kumbe hadi kula unaenda kula, nilijua kuongea tu. Hadi kula unaenda kula.
Shangazi si ndo.
No.
Shangazi bwana shangazi.
Yaani wewe mtoto, na kama hutobadilika hii nyumba itakushinda. Kama nilipokuambia mwanzo. Hii nyumba itakushinda, utaondoka. Sina mtoto kama wewe.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile. Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo. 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 Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie.